Tukielekea mahakamani, Sarah Wairimu Cohen amekanusha mashtaka ya mauaji ya mumewe Tob Cohen ambaye alikuwa mfanyabiashara kutoka Uholanzi.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele aliwasilisha mashtaka mapya dhidi ya Wairimu Cohen juma lililopita baada ya kupata ushahidi mpya unaomhusisha na mauaji hayo.
Cohen ambaye amekuwa korokoroni tangu Ijumaa iliyopita alipata pigo jingine baada ya ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana kutupiliwa mbali na hivyo basi ataendelea kuzuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi ujao.
Kwa taarifa kamili na kwa kina ni kwenye kitengo chetu cha Mizani ya Haki. Tazama.
Leo katika mahakama kuu ya Kibera, Sarah Cohen alikashifiwa mahakamani baada ya kuzuiliwa korokoroni kwa siku 5. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP na idara ya upelelezi wa jinai DCI zimekuwa zikitathmini afya ya kiakili ya Wairimu kabla yake kushtakiwa kwa mauaji. Jaji Diana Kavedza aliarifiwa kuwa Cohen ako na akili timamu na anaweza kufunguliwa mashtaka. Jaji Kavedza aliahirisha vikao vya mahakama kwa muda ili apekue ripoti ya uchunguzi kuhusu afya ya kiakili ya Cohen kabla ya kutoa uamuzi wake alasiri.
With respect to the initial assessment, medical assessment report, we can submit this at any time. Both parties can undertake to submit it at any time for the court's reference. But we request that the court allows that the accused person takes the plea and, using the words of the court, forthwith.
Na aliporejea mahakamani, jaji aliwagiza Cohen kujibu mashtaka.
Of the offense, Sarah Wairimu Kamotho, on the night of 19th and 20th July 2019 at the Lower Kabete area within Nairobi County in the Republic of Kenya, jointly with others not before court, murdered Tob Chichu Cohen. Is it true or not true? Definitely not true.
Awali Cohen ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya mumewe Toby Cohen mwaka wa 2019 alishtakiwa kwa kosa hilo hilo kabla ya kesi hiyo kufutiliwa mbali mwezi Novemba mwaka wa 2022 kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
On 3rd of February at 11. They don't want, I don't know why they don't want virtual. Do you want to do virtual or physical? But it's too confrontational to do virtual. So criminal cases, unlike civil cases, are confrontational. That is why we do physical attendances. So please pardon us for that.
Ataendelea kuzuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi Jumatatu ijayo, akisubiri uamuzi wa kumng'amua iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Mwili wa marehemu Cohen ulipatikana katika bomba la maji taka nyumbani mwake mtaani Kitisuru mwezi Julai mwaka wa 2019. Kwingineko, mkurugenzi wa mashtaka ya umma amekosolewa kwa kuchelewa kufungulia mashtaka maafisa wakuu 11 wa polisi wanaotuhumiwa kwa mauaji ya mtoto Samantha Pendo.
It is better to even allow 10 men to go scot-free than to incarcerate wrongfully an innocent suspect.
Kesi hiyo ilipotajwa mahakamani, jaji mpya aliyehamasishwa mahakama kuu ya Milimani Margaret Muigai, na ambaye ametwikwa jukumu la kushughulikia kesi hiyo, aliarifiwa na wakili wa walalamishi kwamba safari ya kutafuta haki kwa mtoto Pendo ya zaidi ya miaka 7 inapaswa kung'oa nanga na maafisa hao wafunguliwe mashtaka.
And today, it's raining. This plea has to be taken because it has rained, it has shined on both occasions.
Jaji Muigai atatoa uamuzi wake kesho wa iwapo atatoa muda zaidi ya ofisi ya DPP au kuagiza 10 hao wajibu mashtaka.
Tomorrow in the afternoon at about 3, I think I'll be able to deliver what I think will be the directions in the matter.
Inadaiwa mtoto Pendo alifariki baada ya kugongwa na maafisa wa kukabiliana na ghasia waliokuwa wakiwasaka waandamanaji mjini Kisumu. Baada ya miaka 7 tangu kifo cha Baby Pendo, mawakili wa familia wanapinga kucheleweshwa kwa kesi hiyo, wakitaka maafisa 11 wa polisi washtakiwe. Nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani, mie ni Letua Deb.